Kuna wakati mwingine unaweza usiamini, lakini ndivyo ilivyo. Jamaa kwa jina la Gabus Mrimi mwenye umri wa miaka 42, huyu ni mkazi wa kijiji cha Nyahende wilaya ya Serengeti, anaweza kushikiliwa kwa tuhuma za kumpiga mke wake ambaye jina lake limeweza kuhifadhiwa kisha kumwekea panga sehemu za siri, chanzo ni wivu wa mapenzi. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Mara Longius Tibishubwamu akiongea kuhusu hili amethibitisha kutokea kwa tukio hili ambalo amesema tukio limetokea Mei 25 majira saa 12 jioni mwaka huu nyumbani kwa mtuhumiwa, akimtuhumu mke wake kuchepuka nje ya ndoa. Amesema mtuhumiwa huyo ambaye kwa muda mrefu alikuwa Katoro Geita kwenye shughuli zake, aliporejea alimtuhumu mke wake kuwa si mwaminifu na kumfungia ndani, kisha akaanza kumshambulia kwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake, kisha akamuingizia panga sehemu za siri ili aweze kukiri. Hasa kamanda alikiri mtuhumiwa kukamatwa kwa ushirikiano wa wananchi na jarada tayari liko kwa mwanasheria kwa upelelezi, na majeruhi aliweza kukimbizwa hospitali ya Nyerere kwa ajili ya matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Kwa hiyo hii ni wivu wa mapenzi ambao umeweza kutokea hapa, kwa mwanaume ameweza kumshutumu mke wake kwamba anachepuka, japokuwa sio kama amemkuta, ila ni hisia zake tu kwamba mke wake atakuwa na mwanaume mwingine nje. Basi na akamfanyia kitendo kama hicho cha kumuingizia panga sehemu za siri, japo taarifa zinasema kwamba mwanamama huyu anaendelea vizuri. Basi usahau kuendelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku. Mimi ni Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.